Tarehe 29 mwezi wa Novemba mwaka 2021, mchezaji kutokea klabu ya PSG na timu ya taifa ya Argentina Lionel MESSI alishinda tuzo ya Ballon d'Or na kuweka historia kuwa mwanasoka wa kwanza kuwa na tuzo hizo nyingi sana. Na ukumbuke sasa, Desemba mosi, Lionel MESSI pamoja na kipa wa PSG aitwaye Gianluigi wote kwa pamoja akasogea kwenye uwanja wa klabu hiyo ya PSG na kuwaonesha mashabiki, kipa huyu akionyesha tuzo aliopewa kama golikipa bora na pia Lionel MESSI akionyesha Ballon d'Or yake ya 7. Na kipindi ambacho anatoka sasa, kuna huu wimbo ambao ulikuwa ukisikika kwenye background kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa official page ya PSG, na hii ni single ya reggae ambayo hapo mwanzo haikufahamika ni ya nani, lakini mara baada ya uchunguzi kufanyika imekuja kufahamika sasa. Hii ni single ya msanii kutokea nchini Ghana mwenye umri wa miaka 52 ambaye anaitwa Rocky Dawuni, ambaye anafanya maadhi ya muziki huu wa reggae, na hii single ambayo ilisikika kipindi ambacho goalkeeper huyu Gianluigi pamoja na Lionel MESSI walikuwa wakitoka sasa kwenye uwanja mara baada ya kuzionyesha tuzo zao kubwa kwa mashabiki.
There comes a moment. There comes a moment. There comes a moment.
Kama ambavyo umeona kupitia video hii ikimuonesha Lionel MESSI pamoja na goalkeeper huyu akitoka sasa kwenye uwanja na hiyo single ya msanii huyu kutokea Ghana Africa, Rocky Dawuni ikiwa inasikika. Hii si mara kwanza kuona nyimbo za wasanii kutokea Afrika zikisikika kwenye club kubwa kama hivi, kwani ukiacha na PSG, kupitia kwenye ukurasa official wa Barcelona waliwahi kuitumia moja ya kazi ya msanii kutokea Kenya, tena ni ngoma ambayo msanii huyu alitumia lugha ya Kiswahili kwenye ngoma hiyo. Rocky Dawuni, kama ambavyo nimekuambia, huyu ni msanii kutokea Ghana ambaye pia makazi yake ni nchini Marekani huko Los Angeles, na mara kadhaa amekuwa akihusu kwa Ghana. La si hivyo tu, ana umri wa miaka 52 na amekuwa na mafanikio makubwa sana upande wa muziki wa reggae kwa Ghana, na kwa mara ya pili amekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy za 64 ukiachana zile za 63 ambazo alihusu licha kwamba kushinda, lakini kwa sasa yupo kwenye kategori moja kupitia albamu yake inaitwa Voice of Banbon Volume 1, na yupo kwenye kategori ya Best Global Album, kategori ambayo pia msanii Wizkid Air amehusu kupitia albamu yake ya Made in Lagos. So imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa sasa, imekuwa ni topic kwa Africa kuona kazi ya msanii huyu kutokea Ghana ikipewa mashavu kwenye official page ya PSG, tena kipindi ambacho Lionel MESSI pamoja na goalkeeper PSG wakiwa wanatoka uwanjani. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.